Ngi. Hii Kenya mliamua mtu hata ika apumue, si ndio? Mtu hata haezi rest. You cannot even rest for a single day because before mtu hajakuja kukurusha mikono kwa vidole kwa macho, si ndio? So sasa hivi mmekasirishana because Gachagua said kila mtu asomee kwao. Aikonga. Kila mtu asomee kwao. Because make it make sense. To me, at least. Shule yenye nilikuwa nachota maji 10 liters nikiwa class 1 every single day jioni before niende home, na nilikuwa nachota kwa mto nikipandisha milima. Shule yenye nilikuwa natumiwa nyumbani 750 shillings every Friday ndo ijengwe, failure to which hata singesoma. Shule yenye baba yangu alikuwa anaishi kuwa fundi na halipwi, anafanya kazi ya community, failure to which hata hiyo shule huwezi heshimika. Shule yenye mama yangu alibeba simiti na mchanga akipandisha milima ijengwe, ndo unaniambia dada yangu hatasomea sababu kuna mtoto wa Nyanza anafaa somee hapo, si ndio? Shule yenye to date its current state is being maintained by NGCDF, of which MP akikosa kufanya hiyo kazi he will be voted out. Ndio mnataka dada yangu asisomee, ndio msikasirike, msitane wa kabila. When your own members of parliament wako wanatukana Wakikuyu, hold your leaders accountable, build schools. Yeah? Because dada yangu atasomea hapo mali tulicontribute kujenga. It is what it is. Aikonga, kila mtu asomee kwao because it is not fair. It is not fair. After all the work we put, ati mtoto wetu atatolewa hapa apelekwe Nyanza Day School mahali hata hakuna shule, ni shule ya matope. Atolewe hapa apelekwe sijui Northeastern mahali hata shule hakuna na anapelekwa day school. It doesn't make sense. Okay? Na hizo shule mnaita national schools, isipokuwa Alliance peke yake ndio mzungu alijenga. All these other national schools you're calling national schools zilianzwa as community projects. For example, Rwathia Girls was started by community. Today it is a national school, na hata watoto wa hapo around wenye wazazi wao walijenga hawapatangi opportunities. Na mkiambiwa kidogo kila mtu asomee kwao, mnaanza hatutachagua kitu mahali Gachagua wako. He doesn't need your vote, bro. That blackmail will not work. Kila mtu ajenge shule kwao. Tell your members of parliament to work. It is as simple as that. Muache blackmail ati kila mtu arudisha kwa, you people behave ni kama Mkikuyu pekee ndo kwa Kenya kila mahali. Everywhere, everyone lives everywhere. Hii Kiambu tukiingia, it is actually on its way to become metropolitan juu kila mtu amejaa Kiambu. Alafu mnaishi vitisho baridi because mmeambiwa kila mtu asomee mahali wazazi wake walijenga, kila mtu asomee mahali NGCDF yake inafanya kazi. Hakuna member of parliament mmoja hivyo apewange NGCDF. So it is not fair. Na hiyo blackmail mnajaribu haitaweza, bro. It will not work. Let my people go, free my people. It has come to that point that leaders in Central Kenya cannot even champion for development of their people because wataitwa wa kabila. It is going to be enough. Very soon people will have enough of it because it doesn't make sense. Ati leo hii dada yangu anapelekwa shule, ameitwa shule Wajir, na shule tulijenga, na shule yenye anaitwa hata ukitafuta kwa map haiko. That means hata buildings zenyewe hakuna na ni day school. Aje sasa? Doesn't make sense. Kwa hivyo mukasirike, mukitaka kubust mubust, but the fact remains kila mtu asomee kwao. If you want to politicize education, if you want to politicize development, because it doesn't make sense that mtu mmoja ni punda, kazi yake ni kujenga, wengine watumie. It doesn't make sense. It does not make sense. Hizo shule zilijengwa na wazazi na saa hizi zina maintainiwa na NGCDF. Yes? So before mrukishe midomo kusema ni national schools, hiyo Alliance peke yake ndio national school yenye haikujengwa na Mkikuyu. Hii ingine yote wamejenga kama community projects. Akina Rwathia Girls. And you see someone complaining, unajua watarudi wote Central, sijui hatutapigia Gachagua kura. We don't need them, bro. We don't need them. Lakini tuache kutumiana ufala hii nchi. Kila mtu akae vile anataka. And if you want equality, kila mtu ajenge shule kwao. That is what justice is, that is what is fair. Okay? Na mkisikia kupigia Ruto kura juu mmeambiwa mjenge shule zenyu, go ahead. Wewe ni mtu mzima, you don't need a reason.
And if you are a grown up and using somebody else as a reason to why you will vote bad governance, so be it. If your mind doesn't function, don't blame anyone.